Habari yako?
Yaani hujamaliza, ita Mwakitalima Kibisawala.
Ehe. Ya Mwakitalima Kibisawala.
Ehe.
Volcano.
Alafu mwishoni kule malizia Budo Mutale.
Budo. Hatari, una majina mengi. Siku hizi Che Malone Fondoh kama unamgaya hivi.
Anaye nyumbani Shefondo Maloni ukuta wa Yeriko.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ameongezeka Kibisawala pamoja na Budo Mutale.
Ndio.
Ya.
Ndio, tuanzie hapo Mwakitalima.
Ndio.
Tunatazamia leo mchezo dhidi ya Pamba Jiji, tuanzie hapo. Unategemea mchezo wa namna gani kama shabiki, umejipanga vipi kupokea matokeo hayo?
Kutokana na mechi zimekuwa ngumu za Simba Sports Club na vipolo hivi, kazi yetu kuvipasha na kula. Mechi ya leo ina ushindani mkubwa. Ni mechi ngumu, sio rahisi kama watu wanavyoifikiria, ila sisi tuna shida na pointi tatu tu.
Ndio. Ndio.
Pointi tatu tuna shida nazo sana. Kwa hiyo tuambie Pamba Jiji watuhurumie, watusamehe. Tuna shida na pointi tatu kutoka kwao. Iwe tumewafunga moja, tumewafunga mbili, tumewapiga kifurushi, tuna shida na pointi tatu tu.
Wanasimba wao mnaamini mkienda kucheza na timu zenye herufi tatu nyinyi huwa mnadai hivyo, huwa mechi zinakuwa ngumu sana. Pengine hili linazungumzwaje?
Tunajua, si tunajua wanawaahidi pesa, matokeo yake wanataka kuwavunja miguu, wanataka kuwaumiza. Lakini sasa hivi hizi bakola umeziona kwa ajili yao, na hichi kibegi umekiona, hichi kibegi cha malalamiko.
Ndio. Nimekiona. Malalamiko?
Wale wetu wenye malalamiko, mimi napokea malalamiko yao.
Kwa hichi kibegi kuna watu wanalalamika.
Nina dokumenti humu nikizifungua chungu mzima za malalamiko.
Yanamhusu nani?
Kuna watu wanasema hatuchezi, dokumenti zao ni zimo humu. Sasa hivi wamesema eti tarehe 15 wanachinja ng'ombe, wanaenda huko sijui Kigamboni eti wataenda kunywa supu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaweka timu uwanjani, wao wanaenda kwenye supu.
Supu za nini sasa wanataka kuchinja 15?
Si wamezoea vya bure? Wamezoea kula vibudu, wamezoea kula vya bure.
Ndio.
Kwa hiyo yani akili zao zinawaza supu. Sisi tunawaza RS Berkane, wao wanawaza supu.
Hatari kweli kweli. Pengine hii kesi ambayo wao wako nayo, Mwakitalima, sijazungumza na wewe.
Ndio.
Wanasema kwamba wao hawana imani na TFF wala bodi ya ligi kwa sasa.
TFF na bodi ya ligi ule ni kama msaafu. Yaani kama uko kanisani utakwenda na Biblia, kama uko msikitini utakwenda na Qur'ani.
Ndio.
Kwa hiyo TFF kama msaafu. Tunasema dabi watacheza hata kwa viboko, iwe jua iwe mvua, watacheza.
Iwe hata kwa viboko.
Tutawafuata mpaka nyumbani kwao, watakula mboko mmoja baada ya mwingine, tuende uwanjani na watacheza dabi.
Hao ni wachezaji sasa.
Hao wachezaji hao mashabiki pia tuna shida nao, kwa sababu hata rais wao aliwaambia jitu limekaa huko linakula miogo linakuja kupiga piga kelele. Kwa hiyo wala miogo wanapiga piga kelele. Aliongea rais wao.
Kwa hiyo wala miogo imegeuka kwao.
Rais wao aliwaambia wala miogo kazi yao kupiga piga kelele, hawajui hata kuendesha timu. Ila si tunawataka usiku na mchana, tunawataka.
Ndio.
Hata kama hawataki kuchezea Lupaso, watutafutie uwanja.
Hata kama?
Tunawataka. Hata kama hawataki kuchezea pale Lupaso, watutafutie uwanja.
Okay, mko tayari wana Simba?
Yaani sisi kamili gado tuko tayari kupambana nao.
Okay, sawa. Tuzungumze kuhusiana na haya ili pengine wana Simba, ratiba ambayo mko nayo kuelekea fainali. Leo mnamalizana na Pamba, tarehe 11 mnamalizana na KMC ambapo game tayari imerudishwa hapa hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa KMC. Pengine ratiba hii wewe unaitazama vipi kama shabiki kwa namna moja au nyingine?
Yote hii mnyama anafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na RS Berkane. Kwa sababu lazima ufanye mazoezi, lazima ukae vizuri unapokwenda kucheza fainali. Tunakwenda kucheza fainali kubwa, fainali ya kwanza Tanzania ambayo kombe liko Benjamin Mkapa.
Je, Mwakitalima, kuna swali nataka nikuulize. Katika mpira wetu huu wa Tanzania, viongozi hasa wa vilabu mbalimbali pengine wanahusika vipi kulinda hasa kulinda tuseme brand ama hao watu ambao wanasimamia mpira hasa ligi kuu ama TFF? Maana tunaona kwa sasa kuna ghasia ambazo zimekuwa zikitokea mbalimbali.
Mimi niombe tu bodi ya ligi, TFF na wote wanaongoza mpira wa Tanzania wakae chini, wazitafakari sheria na kanuni za mpira, tuendeshe mpira kiuharali, tusiendeshe mpira kulia kushoto, kushoto kulia, tatu mara moja mara 31, mwingine moja mara moja mara 11.
Ndio.
Kwa hiyo tusimame kwenye sheria za mpira. Mimi nimpe respect sana.
Mtu aliwahi kuongoza mpira wa Tanzania ulinyoka.
Ndio, nani huyo?
Edgar Chila Tenga.
Okay,
aliwahi kuongoza mpira wa nchi. Watoto wa 2000 hawezi wakajua mambo.
Kama mimi.
Nikizungumza habari ya Edgar Chila Tenga, watoto wa 2000 hawezi wakajua.
Tunapitia historia.
Yule aliongoza mpira wa Tanzania alisimama kwenye msimamo, alisimama kwenye sheria 16 za mpira wa miguu wa Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo Wallace Karia pamoja na uongozi wake na wengine tusimame kwenye sheria, tuone malalamiko hayatakuwepo tukisimama kwenye sheria ya mpira wa nchi hii.
Okay, sawa, mimi nikutakia kila la heri kwenye mchezo wako.
Asante, niwaombe tu Pamba kwamba wameingia kwenye mfumo wa 3 5G.
3 5G.
Pamba wameingia kwenye mfumo wa 3 5G. Kitakachowakuta leo hapa mjini hatulimi pamba. Hapa mjini njoo na akili yako, tafuta hela ya kula. Hakuna mashamba ya kulima mjini.
Kwa hiyo waje na akili.
Kuja na akili yako, mashamba na nguvu za kulimia unaziacha kwenu.
Okay, sawa, shukrani sana.
Tukutane baada ya mechi kuisha.
Asante.